Mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka huu wanazidi kukumbana na masaibu kutokana na mgomo wa walimu wa shule za upili ambao umeingia juma la pili hii leo. Baadhi ya watahiniwa hao sasa wamelazimika kujisomea wenyewe huku wakielezea hofu ya kutofanya vema kwenye mtihani wa KCSE mwaka huu. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Vihiga Arnold Adidi anatuchorea taswira ya hali ilivyo katika shule eneo hilo.
That they will not resume duty unless the Teacher Service Commission comes down and signs a return to work formula.
Mgomo wa walimu wa shule za upili unapozidi kushika kasi nchini, watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka huu wanaendelea kuhisi makali ya mgomo huo. Baadhi ya watahiniwa ambao tayari wamefika shuleni wamesalia madarasani bila walimu. Katika shule ya upili ya Chango iliyoko kwenye kaunti ndogo ya Vihiga, ni mwalimu mkuu tu na naibu wake ambao walifika shuleni, huku watahiniwa wachache waliojitokeza wakilazimika kudurusu wenyewe bila walimu.
Sisi kama form 4 tunaathiriwa na hiyo mgomo kwa sababu saa hii tuko peke yetu shule, hakuna mtu mwenye tunaweza consult, tuko wenyewe. Kama mahali kuna mahali hatujui, hakuna mtu tunaweza uliza.
Wakati mwingine tunashindwa kupata majibu mengine ambayo yanahitaji kuwepo kwa mwalimu ili atuwezeshe.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya watahiniwa hawa kufanya mtihani wao wa mwisho, baadhi yao sasa wanahofia kuwa huenda wakarekodi matokeo duni iwapo walimu hawatarejea madarasani.
The strike of teachers has really cost us as students, and it is also taking us behind with the syllabus coverage, being that maybe a few subjects we have not covered the syllabus. So we want the government to deal with the teachers' strike and the teachers to come back to school so that we can go on with the normal lessons.
Kulingana na Martin Wanyonyi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Chango na pia mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za upili katika kaunti ndogo ya Vihiga, imekuwa vigumu kuwadhibiti wanafunzi shuleni bila walimu, kwani ni yeye tu na naibu wake ambao wapo shuleni.
Wengi wa wanafunzi hawako shuleni, lakini wale wako shuleni wanajishughulisha na masomo ya kibinafsi kwa vile walimu hawapo. Ni walimu wakuu labda na naibu wao ndio wako shuleni, na kuendesha shule bila walimu ni vigumu. Kwa hivyo ombi letu ingekuwa ni kwamba mwajiri wetu Teacher Service Commission na union yetu KUPPET waelewane ili mgomo umalizike, masomo yarejelewe.
Kama mtahiniwa wa mwaka huu tunahofia kwamba tunaweza anguka mtihani kwa sababu wengi tumetegemea walimu.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.